Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam, sahibu ad-da'wati al-asma' war-rayati al-bayda wal-jabhati al-gharra. Zakahu Allahu aqlahu faqala ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Wa zakka nutqahu faqala wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa zakka shar'ahu faqala in huwa illa wahyu yuha. Wa zakka mu'allimahu faqala 'allamahu shadidul quwa. Wa zakkahu kullahu faqala wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wa sanna bi sunnatihi wa da'a bi da'watihi ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallah faqad faza al-muttaqun. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna lilmuttaqina mafaza. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni juu yetu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuwepo sehemu kama hii, sehemu ambayo ni nyumba katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, ni bustani miongoni mwa bustani za akhera. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukusanya sehemu hii atukusanye katika janna yake tukufu. Ikhwata al-iman, ama mawdhu'u hadithina al-yawm fi hadhihi al-layla sanatakallam amma alladhi idha dhukira sallat alayhim al-malaika alladhi wati'a ath-thara wa tasharrafat al-ardu biqudumiha. Ama maudhui ya mazungumzo yetu ya leo, ndugu zangu Waislamu, yatakuwa juu ya kumzungumzia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye pale anapotajwa basi malaika humsalia na waumini pia humsalia. Haya yanakuja kutokana, tupo katika mwezi ambao kila mahali watu wanamzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila mmoja anamzungumzia mtume kwa vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amemwafikisha. Wako ambao wanamsifia kwa sifa mbalimbali, wako ambao wanaitaja sira yake, maisha yake, lengo tu watu wamjue huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, vile vile baada ya kuzungumza baadhi ya mambo muhimu ya huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kubwa tutakalolizungumza, kaifa nuhibbu rasul sallallahu alaihi wasallam, kaifa yatahaqqaqu hubbu rasul sallallahu alaihi wasallam, vipi yatatimia mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi, vipi mapenzi ya mtume yataenea katika maisha yetu? Kwani leo kila mmoja anadai anampenda mtume, fa kullu wahidin minna yadai annahu yuhibbu ar-rasul walakin fi al-haqiqa yukhalifu ar-rasul. Kila mmoja leo anadai kuwa anampenda mtume, ukimuuliza atakwambia moja kwa moja anampenda, lakini ukiyatazama maisha yake yako tofauti na huyu anayempenda. Na siku zote mtu anapompenda mtu lazima atamfuata kwa kila kitu. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, utakayempenda siku zote utamtii. Kwa hiyo hubu rasul laysa bimujarrad kalam wala qalaqati lisan, sio mazungumzo kila mmoja anaweza akazungumza, lakini mapenzi ya mtume ni qaulan wa fi'la, ni kuzungumza na kuyafanyia kazi. Ifike mahali kwamba unapomzungumza mtume unazungumza maisha yake na maisha yake yapo ndani ya maisha yako, hata kama Hatuwezi kuwa kama yeye, lakini walau kujifananisha na yeye. Kwa hiyo maisha yetu leo kiuhalisia yako tofauti na maisha ambayo ametuelekeza Mtume tuishi. Kwa hiyo vipi tutampenda huyu Mtume? Tutambueni kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vitabu vinavyosema alizaliwa Makka, akaishi Makka, Allah akampa utume Makka. Da'wa yake ya kwanza ilianza Makka, kisha yakatokea ya kutokea, akahama kuelekea Madinatul Munawwara, na huko nako akawa na masahaba na watu ambao waliishi nao na walimpenda na walijitolea maisha yao juu ya huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Anamwambia mtume wake, waambie hao wafuasi, ikiwa nyinyi mnampenda kweli Allah, basi nifuateni mimi, kwa sababu mimi ndiye nitakayewaelekeza na jinsi gani mtampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na mapenzi kwa kweli ni mtu kutanguliza yote ambayo anayathamini katika maisha yake kwa kile ambacho anakipenda. Leo tunapenda mali, watoto. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani akasema, zuyina linnasi hubbu shahawat, watu wamepambiwa kupenda matamanio. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina, kupenda wanawake, watoto, mali, nyama, makanatiri ya dhahabu na fedha, ndio nafsi imeumbwa. Lakini utambue kuwa wewe kama Muislamu hujakatazwa haya kuyapenda, lakini vipi utaingiza mapenzi ya Mtume Muhammad ukayalinganisha na hivi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anamuelekeza ndani ya Qur'ani kwa wale ambao wanampenda sana, wanamfuata. Allah ametoa aya moja ndani yake, amewaahidi adhabu kwa wale ambao watakwenda kinyume au watapenda zaidi isiyekuwa mtume na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndani ya Qur'an akasema, qul in kana aba'ukum, waambie Muhammad hawa wafuasi wako, ikiwa baba zenu, wa abnaukum, na watoto zenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na majamaa zenu, ndugu zenu, wa amwalun ikhtaraftumuha, na mali ambazo nyinyi mmezichuma mmezikusanya, wa tijaratun takhshawna kasada, na biashara ambayo mnaifanya lakini mnaogopea mtapata hasara, mnaipenda pia, wa masakin tardawnaha, na majumba ambayo mmeyajenga, kila mmoja akajenga nyumba na nini, na pia anaipenda. Kisha Allah anamwambia ahabba ilaikum min Allahi wa rasuli, ikiwa vyote hivi nyinyi mnavipenda zaidi kuliko Allah na mtume wake. Kafika mahali mtu akawapenda watoto wake sana, akaipenda mali yake sana, akaipenda nyumba yake sana, wake zake sana kuliko Allah na mtume wake. Kisha Allah akaendelea kusema pia mtu akawa akachukia jingine kwamba ikawa ni bora kupenda mali kuliko jihadi. Pia akaitaja wa jihadi fi sabili, hata kule kupigana, kuipigania dini ya Allah ikawa pia kwako ni zito kuliko kupenda watoto. Ukawa unawafadhilisha watoto wake, ukasahau pia kwamba kuna kuipigania dini wa hali na mali. Wa jihadi fi sabili fatarabbasu, Allah anasema sasa subirini, hatta yati Allahu biamri, mpaka Allah alete jambo lake. Wafasiri wanasema adhabu. Kwa hiyo Allah ameweka adhabu kwa watu wanapenda sana vya dunia, kisha wakawa hawampendi Allah na mtume wake, basi wasubiri adhabu.
Kisha Allah akasema wallahu la yuhibbul qauma alfasiqin, Allah hawapendi watu ambao ni mafasik. Tazama, aya haijakuja kutangaza adhabu kwa wanaofanya maasi, wanaomshirikisha Allah. Aya hii imekuja maalum kwa wale ambao wameelekeza mapenzi yao zaidi kwa vitu vya dunia, wakamsahau Allah na mtume wake na jihadi. Allah amewekea adhabu kali. Ikhwata al-iman, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, hatoamini mmoja wenu, imani yake haitokuwa kamili mpaka niwe mimi Muhammad napendeza zaidi katika nafsi yake kuliko mzazi wake, kuliko watoto wake na watu wote. Kila mmoja anajua, sisi sote, kila mmoja anajua ni kitu gani anakipenda zaidi mwenyewe katika nafsi yake. Sasa Mtume anasema ikiwa mimi katika nafsi zenu simo, lakini vingine vimo, basi imani yenu haijatimia. Kwa hiyo imani yetu itatimia tukiwa sisi tunampenda huyu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Vile vile imekuja hadithi kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala kayfa taqulun fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihi. Yani mtu alikuja kwa Mtume akamuuliza, unaonaje Mtume, nini kauli yako? Unasema nini kwa mtu ambaye kawapenda tu watu lakini hakusuhubiana nao? Mtume akasema almar'u ma'a man ahabba, mtu siku zote yuko na yule anayempenda, na siku zote utakayempenda utakuwa naye mkono kwa mkono. Analokuambia unamsikiliza, anachokuamrisha unamsikiliza. Ni kama leo mtu afanye kazi na aliyemwajiri anampa kila kitu, basi hawezi kwenda kinyume naye, atakachomwambia atamsikiliza. Bali waliyadhu billah, anaweza kafika mahali akamwamrisha la ovu akalifanya, kwa kuwa anampenda, kuna kitu anakipata. Ikhwata al-iman, tukianza kuzungumzia haya mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah hatuyamalizi. Kikubwa ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala sisi atujalie katika watu ambao wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyosema, kila mmoja atadai. Wako ambao wanamsifu kwa kuzungumza, kwa kusoma nashidi, kwa kufanya nini, kwa kutaja sira yake, lakini kaifa, vipi mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yataingia katika nafsi zetu? Vipi yatakuwa mapenzi ya kumpenda yeye ni bora zaidi kuliko vingine? La shaka kuna mambo ambayo tukiyafanya tutakuwa ni miongoni mwa wale ambao wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, ittiba'u sunnati, ni kufuata sunna yake, maisha yake. Ambaye anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatakiwa afuate sunna zake. Leo maisha yetu khaliyan min sunna Rasuli sallallahu alaihi wasallam, maisha yetu yako mbali kabisa na sunna za Mtume, lakini tunadai tunampenda. Sunna ya Mtume ipo katika kuzungumza. Madha tatakallam, unazungumza nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqulu linnasi husna, semeni kuwaambia watu maneno yaliyokuwa mazuri. Na ilikuwa ni katika sunna ya Mtume na sifa yake kuwazungumzia watu waliokuwa mazuri, sawa sawa ni Waislamu au si Waislamu. Alikuwa na tabia iliyokuwa njema. Sasa sisi ambao tunaodai tunampenda Mtume kweli, mazungumzo yetu ni ya kweli? Leo biashara zetu zipo na uongo mwingi ndani yake. Mtu anafika mahali anaapa, hiki nimekinunua shilingi 100 na sipati faida, nauza tu basi, lakini kumbe amenunua shilingi 50 na faida anapata.
Anaona ni jambo la kawaida, ameshaingiza uongo kwenye biashara yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man ghashana falaisa minna, mwenye kufanya ghish, udanganyifu, si katika sisi Waislamu. Leo sote mashahidi hapa, unaweza kunywa maziwa unakunywa tu ni rangi nyeupe, wakati mwingine ukunywa maziwa yamejaa krimu, mafuta yametiwa, bali wengine hujaza unga mafuta yakawa mazito, maziwa yakawa mazito. Lakini Mtume anasema man ghashana falaisa minna. Sasa mtu anadai anampenda Mtume, lakini miamala yake, biashara zake ziko tofauti na mafundisho anayempenda. Katika mifano ya sunna, kuishi na watoto wetu, ahli zetu. Leo kuna baadhi ya watu wanapoingia majumbani mwao, kila mmoja anakimbia, watoto mbio, mke tena hana raha, ameshaingia simba. Baba akisema akasema, yeye hana hata, yani kufika mahali hata kazi za nyumbani hasaidii, kwa sababu yeye ni baba. Idha qal qal. Bali wengine hufika mahali wakaona kusaidia kazi za nyumbani ni aibu. Basi utambue Mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapoingia nyumbani kwake, yale yote ambayo hayahusiani na nyumbani kwake anakaa nje, anawasaidia wake zake, anakaa na familia yake vizuri. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya kumpenda Mtume katika alama, kufuata sunna yake. Leo hata maisha yetu kuanzia asubuhi mpaka jioni yako tofauti. Farasul sallam ametuwekea sunna, unapotoka nyumbani kwako kuna dua, unaporudi kuna dua, unapotaka kula kuna bismillah, unapomaliza kuna alhamdulillah, unapotaka kuingia chooni kwako mwenyewe pana dua, unapotoka pana dua, ukienda kulala pana dua, ukiamka pana dua. Yote haya kwa maisha yetu hayapo kabisa. Utasingizia mashetani, majini yanatufuata kila sehemu. Ukimuuliza mtu hayumo kabisa. Sunna ya Mtume mmoja hana. Leo katika sunna kubwa ambayo sisi tumeiacha na tunadai tunampenda Mtume, leo Muislamu yuko tayari atoe kama 100,000 200,000 kwa ajili ya birthday, lakini ukimuuliza umeshamchinjia mwanao, kama ni wa kiume mbuzi wawili, wa kike mbuzi mmoja, hajui. Na hata kama anajua hana uwezo yeye. Na ni sunna kubwa kumchinjia mtoto anapozaliwa. Hatujui, bali watoto wetu wengi wamezaliwa na watu wana uwezo hata kumchinjia mtoto wake ni kumuondoshea mabalaa na nuksi na kumwombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sunna hii hatuna, lakini sisi tunampenda Mtume, na ikifika kila mwisho wa mwaka birthday, keki kubwa tunakata, tunawalika watu, shughuli imefana, si I wish you, sio nasemaje wenyewe. Lakini na yeye akigeuka, ana uhibbu rasul, mimi nampenda Mtume. Kwa ndugu zangu Waislamu, kumpenda Mtume kufuata sunna zake. Sote mashahidi hapa katika sunna ambazo zimeachwa kawaida tu, utambue mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika swala ambazo alikuwa haziachi, swala witri. Waislamu sisi tutaswali witri Ramadhani, lakini mtume alikuwa akijalia witri ndio swala yake ya mwisho. Bali maulama wakaenda kwamba kuna witri ya mtu ambaye tena kashindwa, kabanwa, uvivu, rakaa moja tu, lakini hatunayo. Baada ya swala hatuna rakaa mbili, kabla ya swala hatuna rakaa mbili sisi, alfajiri, kabla alfajiri hatuna rakaa mbili. Kwa ndugu zangu Waislamu, min alamati hubbi rasul ittiba' sunnati, Katika alama za kuonyesha kweli wewe unaadhimisha mazazi ya Mtume na unampenda, kufuata sunna yake. Maisha yako yote toka unaamka mpaka unalala uyafunge katika sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, katika sunna ambazo tumeziacha sisi wala hatunazo majumbani kwetu kabisa, bali tukaambiwa la taj'alu buyutakum qubura, msijalie majumba yenu kuwa ni makaburi. Hata sunna hazipo majumbani kwetu. Kwa hiyo kuna haja, ndugu zangu Waislamu, turudi kwa Allah na tumpende kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata al-iman, al-amru thani ad-difa' anhu. Katika mambo yanaonyesha kwamba wewe unampenda mtume zaidi, kumtetea mtume wako. Leo mtume anatukanwa, wewe unasikia, lakini unasema ni hao wazungu, utajua wenyewe. Wewe kama Muislamu, mtume wako amefanyiwa jambo baya, katika moyo wako unahisi nini? Halikushughulishi, halikukera. Kabla ya miaka 20 nyuma aliwahi kutukanwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nchi za kizungu. Mmoja katika walinganiaji nchi za Kiarabu alikuwa mkali sana, akatoa khutba kali sana. Nchi zile zilizuia baadhi ya bidhaa zisiingie, yeye akasema thamani ya mtume wenu ni damu zenu. Yule mtu akafungwa miaka 15. Ilipoisha akaongezewa mengine, mpaka leo yuko ndani. Sasa leo ni mara ngapi tunasikia watu wanachora vikatuni? Bali miaka 8 kuna watu walitengeneza filamu kabisa, filamu kabisa kumkashifu bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya nchi zilighadhibika zikatoa maandamano makali, ikawa vurugu, mpaka ile nchi ambayo lilifanyika tukio lile wakatoa tamko na kuwaomba radhi ya Waislamu dunia nzima. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tukiwa sisi hatuko tayari kumtetea na kumnusuru mtume, ujue wako viumbe Allah ameshawaweka wako tayari kutoa kila kitu kwa ajili ya mtume wao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama kweli sisi tunampenda, pale mtume wako anapokosewa huwezi kufanya kitu walau kuchukia kuona mtume wako amekashifiwa, lakini yale ya kwetu sisi tunayathamini, tunakuwa wakali. Leo mtu avunjiwe heshima yake tu ni mkali, lakini mtume wake ni hao wana Mungu wao, lakum dinukum waliya dini. La, famin hubbi rasul sallallahu alaihi wasallam an tudafi an irdihi, kuitetea heshima ya mtume wako wala kuzungumza. Ikhwata al-iman, masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wako mbele kumtetea huyu mtume, bali wako wanaofika mahali wakawa wakali baada ya kuulizwa, je, uko tayari angalau uwepo nafasi yake hapa? Mmoja katika masahaba Khubayb alikamatwa mateka na washirikina. Walipokuwa wanataka kumuua, walimwambia, je, unaridhia an yakuna rasul maqamak? Je, unaridhia kwamba mtume awe sehemu yako? Akasema, mimi siridhii wala siko radhi hata mwiba ukamtoa huko aliko. Hawa ndio masahaba ambao walimtetea bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika masahaba ambao kabla kusilimu kwao walikuwa wanamtukana mtume sana, kumkashifu, Ka'b bin Zuhair alifika mahali mpaka mtume akahalalisha mtu huyu auliwe kwa kashfa zilizozidi na kumkashifu mtume na kuvunja heshima yake. Na masahaba inapotoka oda hawana amri, sasa wakawa wanamtafuta.
Sasa alipoona kwamba hali imeshakuwa mbaya na Waislamu wanamtafuta, wako wanamshauri ingia katika Uislamu, achana na hayo. Mtu yule alislimu Ka'b bin Zuhair akawa ni katika wanaomsifu Mtume sana. Baada ya kusilimu aliingia Madina kwa kujificha ficha mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipofika akamsomea Mtume mashairi mazuri kwa kumwambia, bitu anna rasula au adani wal afu inda rasulillahi ma'mulun mahlan hadaka alladhi a'taka nafilata alqur'ani fiha mawa'idun wa tafsilu la ta'khudhanni biaqwali alwushati wala udhnib walau kathrat fiya alaqawilu inna ar-rasula la nurun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Alimsifia Mtume kwamba mimi nimepata habari kwamba umeniwekea ahadi mimi ya kuniua, lakini wal afu inda rasulillahi ma'mulun, jambo kubwa linalotarajiwa kwa Mtume ni msamaha, unisamehe. Kisha akamwambia usinichukulie mimi kwa akwali za watu ambao ni watu ambao hawanitakii kheri, mimi sijafanya madhambi, hata kama maneno yakawa mengi zaidi. Kisha akamwambia inna rasula nuru, Mtume ana nuru, yustadhau bihi, nuru ambayo inaangaziwa kana kwamba ni panga. Kipindi kile walikuwa panga zinazofadhilishwa ni panga za kutoka Yaman, kana kwamba ni panga za Yaman. Alimsifu Mtume na akawa ni katika watu ambao wanamtetea na kumsifu Mtume kutumia mashairi yao. Katika masahaba ambao walikuwa wakali katika kumtetea mtume wao, Hassan ibn Thabit, katika washairi wakubwa wa Mtume, na yeye ilikuwa shairi linapokuja la kumkashifu Mtume, naye anaandaa kwake la kuwarudi. Na katika wengine Abdullah ibn Rawaha, na yeye pia walikuwa ni katika watu ambao wanamtetea Mtume. Kwa hiyo sisi tusimtetee Mtume, lakini utambue kwamba wapo ambao walitanguliza mali zao, nafsi zao, na mpaka sasa wapo. Anapokosewa mtume wao hubadilika wakawa ni wakali. Allah tujalie katika hao. Ikhwata al-iman, katika ambao walikuwa wanamtetea Mtume Muhammad anapokosewa, Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, mmoja katika Makuraish, Ubay, huyu alikuwa ni katika watu ambao wanamchukia sana. Akafika mahali Mtume alikuwa anaswali, akaenda akamfunga na ridaa nguo yake koi, akambana Mtume sawa sawa, mpaka Abu Bakar Siddiq akaja akamwambia, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, hivi mtaka muue mtu kwa kuwa amesema Mola wangu Mwenyezi Mungu? Katoa. Huyu ndio mtume wako. Na hawa ndio masahaba ambao walikuwa hawako radhi kuona mtume wao anakashifiwa, bali walikuwa tayari kutoa nafsi zao, mali zao kwa ajili ya kumtetea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata al-iman, visa vya masahaba ambao walikuwa wakimtetea mtume ni vingi, lakini muda hautoshi, tunaendelea. Jambo la tatu ambalo linaonyesha kwamba sisi tutampenda mtume na tukilifanya, nashru da'awatihi, ni kuieneza da'wa yake. Ni nafasi gani umeichukua wewe kuieneza dini ya Mwenyezi Mungu? Na kawaida inapotaja dawa moja kwa moja watu wanadhania ni mtu asimame atoe mawaidha. Mali yako inaweza kuwa ni sababu ya kutengeneza umma. Mali yako inaweza ikawa ni sababu ya kutengeneza watu wakaingia katika Uislamu. Leo nilikuwa namwambia ami yangu hapa, nimekumbana na mtu miaka 30, kwa wanavyosema miaka 30 nyuma, toka 95 alikuwa msikiti huu, alikuwa akiadhini.
Alitoka bara, ni wazee mtakuwa mnamjua Sheikh Ibrahim. Tulikuwa na safari tumeenda mkuta Makambako huko ndani. Ana misikiti zaidi ya 17. Amesilimisha zaidi ya watu hata 400 wanafika. Ye mwenyewe amesilimu na alikuwa ni muadhini msikiti huu. Akawataja watu ambao walikuwa ni sababu ya yeye kueneza dawa yake, kiwemo mzee. Tazama miaka 30 nyuma anamkumbuka mtu ambaye alisupport kwenye jambo la dawa. Leo ameacha athari kubwa, amesilimisha. Yaani uzee umeshamwingia tena. Amesilimu, anatuambia sisi ilifika mahali naona hali ishakuwa ngumu, nilijifungia msikiti mzima wa 12, nilijifungia peke yangu. Akasema kuna haja gani mimi ya kukaa hapa? Lakini nikasema bora mimi nikafundishwa tafsiri tu ya Qur'ani, alafu najua kuswali, nirudi nyumbani. Lakini mwisho akarudi nafsi yake, akakaa akawa anasoma. Shekhe yule akapata bahati ya kwenda Zanzibar akasomeshwa, akapata bahati ya kufika mpaka Oman akasomeshwa, akarudi nyumbani kwao, akawa ni mtu wa mwanzo ambaye amesoma nje katika mji ule, akawasilimisha wazee wake uzeeni na ndugu zake, na mwanae wa kwanza amempa jina la Sheikh aliyokuwa hapa Zaharani. Tumefika mahali hakuna la kusema. Ametupeleka sehemu dawa jinsi anavyoeneza kutoka nyumbani kwake mpaka kufika zaidi ya kilomita 40. Pana shule tu, shule hiyo ina wanafunzi zaidi ya 200, wote sio Waislamu, lakini pana watoto 20 tu Waislamu. Watoto wale tunafika pale, hata wale walimu kidogo walishtuka, walituambia yani wana lengo gani hawa wageni? Tumekuwa na baadhi ya vijana wengine Waarabu weupe, lazima ushtuke katika jamii. Wakasema hapana, hawa wamekuja kuangalia watoto. Watoto wale tukaikiwa kwenye mwembe kule, tusije tukachanganyika. Basi mmoja akatoka tena akawaomba kwa ofisi tu. Watoto wale wakasimama wakatukaribisha kwa Kiarabu, kuzungumza maneno ya Kiarabu, wakasoma Qur'ani, wakasoma hadithi, kisha wakatuambia katika wanafunzi wa Sheikh Ibrahim, muulizeni hawa watoto chochote mnachokijua katika swala. Tukawauliza tukastaajabu. Anatuambia Sheikh Ibrahim, vijana wangu umbali wa kutoka mpaka hapa, wakati mwingine wakipata hela bodaboda wanakuja, wakiwa hawana basi usafiri hawana, na hakuchoka. Ametuzungusha zaidi ya kilomita 300 pale mjini. Kila tukienda msikiti huu amechukua vijana katika misikiti vijiji tofauti. Anasema ukipeleka mtoto mara anakimbia. Tumechukua watoto katika vijiji, amewaweka msikiti huu nyumba yake hii, wanasomeshwa. Tumefika vijana wametutengenezea mambo ya ajabu, wanazungumza Kiarabu, wanajua mambo ya ibada ndani huko Makambako, baridi kali, watu wanapiga dawa na hajachoka mpaka leo, na wala haumsikia wa msaada wa mtu wala. Kwa hiyo dawa anayoendesha na watu walioslimu, kuna watu hapa mjini na fadhila zao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la tahqiranna min alma'rufi shay'a, usije ukadharau chochote katika jambo la kheri, hata kama ni kidogo. Kwa hiyo min asbabi hubbi rasul nashr da'wati, katika sababu za kuonyesha kwamba unampenda mtume kueneza da'wa yake. Sawa sawa, ni mzungumzaji zungumza, ni mtu wa vitendo fanya. Leo kuna mambo ya kheri mangapi yanatakiwa yafanyike, watu hawapo. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ajalia kuna watu ambao la yuhibbuna riya, hawapendi ria, wanafanya mambo yao kimya kimya, dawa inaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, ikiwa sisi tuko hapa tunaona tukiambizana mambo ya dawa, mjue kuna watu wanaharakati wanafanya dawa na hawachoki, na ukimuuliza una mshahara, hana mshahara, na kazi inaendelea. Kwa hiyo kama kweli tunampenda mtume, tueneze dawa yake na tuwe tayari kulingania. Sawa sawa, unaweza kuzungumza zungumza, Fanya vitendo, fanya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, balighu anni walau aya, fikisha walau aya. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuwe tayari kuilingania dini ya Allah kwa mali zetu na hali zetu na kila ambacho tutakimiliki. Ikhwata al-iman, leo kuna minkari mingapi tunaiona na mtu hawezi kulingania. Yaani wakati mwingine familia zetu wenyewe, watoto wetu, ndugu zetu, jamaa zetu, miongoni mwetu kuna watu labda Allah hakuwafikisha katika ibada, unaona tabu hata kumwambia, unaona hili ni baya na nina uwezo nalo kulikemea, mtu hafanyi. Lakum dinukum waliya dini. Kwa ndugu zangu Waislamu, katika kumpenda mtume ni kueneza da'wa yake, na mtu asichoke. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako, na katika ibada da'wa, kulingania. Ikhwata iman, katika mambo ambayo yanaonyesha kwamba sisi tutakuwa ni miongoni mwa wenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iktharu, kukithirisha zaidi fi salati alayhi, kumswalia yeye Mtume. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Amri imekuja, enyi mlioamini tambueni kuwa hakika ya Allah na malaika wake wanamswalia mtume, na nyinyi mlioamini mumswalie. Ni mara ngapi mtume anataja mbele yetu hata mtu kusema sallallahu alayhi wasallam hasemi? Na mtume anasema man salla alayya salatan sallallahu alayhi ashra, atakayeniswalia mimi mara moja tu, basi na Allah naye humswalia mara 10. Ni dua rahma. Kwa hiyo pale anapotajwa mtume usiwe bakhili, sallallahu alayhi wasallam taje. Vinapokaliwa vikao mbalimbali, jambo la kwanza anapotajwa mtume lazima umswalie, hata kwenye adhana, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na katika kumswalia mtume kuna fadhila nyingi, maulama wametaja nyingi, baraka nyingi za kumswalia mtume, na anajua yule ambaye anadumu nayo. Kwa hiyo sisi tuwe tayari kumswalia mtume mara kwa mara, tusiwe tunasubiri minasaba mbalimbali kumswalia mtume peke yako. Kwa siku unamswalia mara ngapi? Leo wewe huwezi kuswali ukamaliza swala yako hujamswalia mtume ndani. Huwezi kusoma dua mwisho utasema wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo min hubbi ar-rasul, katika kumpenda bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukithirisha kumswalia bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tusiwe mabakhili, tumswalie pale anapotajwa. Katajwa mara tatu, mara nne, usione tena kumswalie, bali ni amri ya Mola wako na ndani yake una fadhila na ujira. Ikhwata al-iman, min alamati hubbi rasul, katika alama za kuonekana kwamba wewe utaweza kumpenda mtume na unampenda, ta'atu rasul, kumtii mtume wako kwa kila alilokuja nalo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, man yuti'i rasula faqad ata'a Allah, atakayemtii mtume basi amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema wa ati'u Allah wa ati'u rasul, tiini Allah na mtii mtume. Katika Qur'ani kuna mambo ambayo yameambatana, yani moja halitimii isipokuwa lazima litimie na jingine. Katika hayo Allah anasema waqimu sala wa atu zaka. Mtu ambaye Allah amemruzuku mali, ikiwa anaswali sana hatoi, hana kitu, au anatoa alafu haswali, hana kitu. Vimeambatana na kimeambatana shukru, shukrullah wa shukru walidain, Kumshukuru Allah na kuwashukuru wazazi wawili kwenye Qur'ani vimeambatanishwa. Kwa hiyo ukiwa wewe huwafanyii ihsani, ukiwashukuru wazazi wako, basi mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hayo wa atiu Allah wa atiu Rasul, umtii Allah na umtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika aya imekuja wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyar min amrihi. Hawajakuwa kwa waumini wanaume na wanawake pale mtume anapohukumu wakawa na khiari kwamba tutii au tusitii. Leo tunaambiwa qala Rasulullah, unaanza kujaji, kuuliza mtume wako amesema hivi, unaanza kurudi nyuma. Lakini ukiambiwa fulani kasema, moja kwa moja. Sasa kipimo cha kumpenda mtume, je, inapokuja suala la mtume linakushtua kiasi gani? Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza mambo mengi sana, hatuwezi kuyataja mengi yote, lakini anachotaka mtume na Allah anachokitaka sisi tuyatii yale ambayo amekuja nayo mtume, ni kama tuyataja katika sunna zake, ametuelekeza mengi, lakini sisi katika kumtii tuna hiari. Imefika mahali mtu ukimwambia jambo la sunna kulifanya, mtume wako amesema hivi, kikubwa anakuambia hiyo ni sunna. Mtume wako alikuwa akifunga Jumatatu na Alhamisi, ni sunna, mimi nasubiri Ramadhani. Mtume wako amekuwekea swala za sunna kila kwenye baada ya swala za faridha, unasema ni sunna, na swala faradhi yanitosha. Kwa hiyo huku si kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika min alamati hubbi ar-rasul sallam an yakuna ar-rasul qudwatan lana. Qudwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ni kigezo chema kwetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Imekuwa nyinyi waumini kwa huyo mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kigezo chema kwa yule ambaye anamtarajia Allah na siku ya mwisho. Sasa swali linakuja, sisi ni nani ambaye ni kigezo chetu chema? Tazama leo vijana wetu, Mwenyezi Mungu awaongoze. Wachezaji mipira ndio wamekuwa mfano, waigizaji ndio wamekuwa mifano. Leo ukimwambia Muislamu katika sunna ya mtume wako usirefushe nguo, anakwambia sunna. Lakini wamekuja wasanii sasa hivi kuna visuruali vifupi, vijana wote suti fupi, visuruali vifupi, na wanavaa kwa sababu wamefanya fulani. Ilikuwa kuvaa kanzu ni jambo la uzee, kujizeesha kuvaa kanzu, mpaka sisi tushaambiwa kuvaa mikanzu kujizeesha. Lakini sasa hivi wasanii wanavaa kanzu na vilemba, vijana wote kanzu na vilemba na vipochi, kwa sababu wamefanya wasanii. Ni vigezo vyema. Leo vijana wetu mikato yao vichwani, mikato ya wasanii, mikato ya ovyo ovyo. Lakini mtume wako amekuelekeza ukataji wa nywele, wewe hawa ndio bora. Ilikuwa vijana mtu sasa hivi imeingia kunyoa kipara, mambo ya wazee. Sasa hivi vijana pia wananyoa kwa sababu kuna wasanii nao wananyoa. Sasa imekuwa vigezo vyema vyote ni watu ambao hawana akhlaq, hawana tabia. Leo watoto wetu, vijana wetu na sisi wenyewe tunaongozwa na watu ambao hata dini hawana, hawamjui Mungu wao.
Hawaijui dini yao. Sasa na wao wakianza kuswali vizuri swala zao, na wao wataswali. Leo unaweza ukaambiwa Allah amesema na mtume wake, lakini kasema fulani, msanii fulani, moja kwa moja halina kupinga. Katika mambo ambayo ya kusikitisha, ni sehemu ya vichekesho, lakini kusikitisha, kuna kijana mmoja alimkumbatia msanii, ana jasho, hakuoga wiki nzima. Kamkumbatia msanii, kapata jasho lake, hakuoga wiki nzima. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawa ndio vijana wetu na ni Waislamu. Msanii atoka jasho kashaimba, uenda mkumbatia, jasho limekuingia, hutaki kuoga. Wengine wamepewa kama ni jezi zina majasho, mtu anaiweka ndani kwake, hataki kuiosha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa mtume wako atakuwa kigezo chema wapi? Kwa hiyo sisi maisha yetu yote tutadai tu tunampenda mtume, lakini maisha yetu mtume ameshaondoka zamani. Yaani sasa hivi ukishika jambo la dini mtu wa ajabu. Bada ad-dinu ghariba wa sayaudu ghariba fatuba lilghuraba. Dini hii ilianza kwa ugeni, haijulikani, sasa hivi ni yale yale. Kwa ndugu zangu Waislamu, sisi tuwe tayari kumpenda mtume kwa kumfanya ndiyo kigezo chema katika maisha yetu. Tusikubali kabisa wakawa vigezo vyema ni watu ambao hawamjui Mola wao. Tutakuwa tunamfuata nani? Na mtu atafufuliwa na anayempenda. Unayempenda ndio utakayefufuliwa naye. Sasa unampenda nani? Kwa ndugu zangu Waislamu, kumpenda mtume ni habari, ni jambo ambalo ni zito, sio jepesi. Kwa hiyo tuwe tayari na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kumpenda huyu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, min alamati hubbi rasul, katika mambo ambayo yanaonyesha kwamba wewe unampenda mtume kweli kweli, ashauqu ila liqai, kuwa na hamu ya kukutana naye. Ifike mahali walau uhadithie huyu mtume yuko hivi na hivi, natamani nikutane naye. Na ukikutana naye unakuwaje? Leo hapa tukiambiwa kuna kiongozi anakuja nyumbani kwako kunywa chai, kama utapeleka timu ya usafi ikanyoosha nyumba, ukatafuta nguo yako nzuri, una hamu leo kiongozi anakuja kunywa chai kwangu, vipi alikuletea dini? Shauku iko wapi? Leo watu ambao hawana dini, ukiambiwa tu utakutana nao, basi nafsi yako inakuwa na raha na furaha na unatamani. Bali wengine kama itatokea kapiga picha na mmoja katika watu wa dunia, basi haifuti picha ile, kwa sababu ana hamu ya kukutana naye. Kwa hiyo min alamati hubbi rasul, uwe na shauku ya kukutana naye Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fakana as-sahaba hinama kanu yakhrujuna min al-madina yashtaquna ila ar-rasul, wa idha kanu ya'uduna ila al-madina wa fi at-tariq yaquluna ghadan nalqa al-ahibba ghadan nalqa Muhammadan wa sahba. Walikuwa wanaposafiri hamu yao wakirudi wakutana naye mtume, na wakirudi njia nzima kila mmoja anahadithia, kesho tutakutana na mtume, kesho tutakutana na masahaba. Walikuwa na hamu. Je, sisi tunayo hamu hiyo? Bali sisi leo tumewekewa ziara ya kwenda kumtembelea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika Maka, kwa ambaye Allah kumwafikisha, inshallah Mwenyezi Mungu amwafikishe. Kuna watu wana shauku Kuliona kaburi la Mtume tu, vipi kukutana naye? Wa min as-sahaba alladhina kanu yuhibbuna ar-rasul washtaquna ila liqa'i Bilal bin Rabah. Katika maswahaba ambao walikuwa wakimpenda Mtume na walikuwa na hamu ya kukutana naye na walikuwa hawako tayari kutengana na bwana Mtume, Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah kana abdan dhalilan wa sara sayyidan ba'da ittiba'i Muhammad. Alikuwa Bilal ni mtumwa, hana hadhi. Aliposlimu akawa ni bwana, mtu mwenye hadhi kwa kuwa ni Muislamu, na Mtume akamchagua akawa ni muadhini wake, na alikuwa akimpenda Mtume kumpenda. Katika yanayoelezewa Bilal Rabah baada ya kufa Mtume, kana la yatiqu iqamata fil Madina, alikuwa hawezi kukaa Madina, na alikuwa anapoadhini, anapofika ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, analia mpaka anashindwa kumaliza adhana, anamkumbuka bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inasemekana alihama akaenda Sham, akakaa muda, akarudi Madina. Watu walipomuona Bilal wakamkumbuka Mtume, wakataka atoe adhana ya Mtume. Akasimama akatoa adhana, alipofika ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, akashindwa kuendelea kwa kumkumbuka bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Vipi leo sisi Waislamu kuonana kashakufa? Kuna watu wana hamu kuona mji na kaburi la Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kila mmoja aihadithie nafsi yake kwamba insha Allah Mwenyezi Mungu anijalie katika watu ambao watakumbana na Mtume Muhammad, watakutana naye insha Allah. Ikhwata iman, katika watu ambao walikuwa waliumia sana baada ya kufariki bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu aliumia sana, bali akafika mahali akasema Mtume hajafa na atakayesema kafa nitamkata kichwa chake. Mpaka maswahaba wakamwambia, wewe hujasoma aya inayosema innaka mayitun wa innahum mayitun, kwamba ewe Muhammad wewe ni maiti na hao wote ni maiti. Akahisi kana kwamba ile aya ameisikia leo, kule kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, min hubbi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa alamati hubbihi, katika alama ya kuonyesha kwamba wewe unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ihtiramuhu hayyan wa mayita, kuwa na heshima na kumheshimu Mtume wakati yuko hai na amefariki. Masahaba walikuwa wakimpa ihtiramu, heshima ya juu kabisa. Walikuwa Mtume anapokuwa katika majlis amekaa, masahaba walikuwa na heshima ya hali ya juu. Wanapozungumza na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa na heshima ya hali ya juu. Hawa ndio ambao walimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, sisi anapotajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutakuwa na heshima? Ndio wale ambao Mtume anatajwa hata kusema sallallahu alaihi wasallam hawezi. Kwa hiyo katika kumpenda Mtume kuwa na heshima ni kumheshimu. Na imekuja katika Qur'ani, Allah Subhanahu wa ta'ala sema, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Imekuja makemeo muumini kuinua sauti yake tu wakati Mtume anazungumza. Allah amekataza, la tarfa'u aswatakum, msiinue sauti zenu. Anapotajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kuna mazungumzo yanatakiwa yakatwe. Ni sawa sawa inaposomwa adhana alafu watu wakaendelea kuzungumza, si katika kumpenda Mtume. Inaposomwa adhana watu wote wakae kimya.
Kwa hiyo katika kumpenda mtume, kumheshimu pale anapotajwa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sije kawa anapotajwa majina leo duniani unashtuka na una heshima, lakini mtume wako anapotajwa huna heshima. Kwa hiyo katika kumpenda mtume, na sisi tuko katika msimu ambao watu wote wanampenda mtume, umpe heshima ya hali ya juu. Kwa masahaba walimpa heshima ya hali ya juu. Waqad jaa fi al-athar anna as-sahaba kanu yahtarimuna ar-rasul, walikuwa wakimpenda mtume kiasi kwamba hata wakienda katika nyumba ya mtume inasema walikuwa wanagonga kwa kucha, kwa heshima ya hali ya juu. Hawa ndio ambao walimjua mtume na wakampenda. Katika masahaba Amr ibn al-As alikuwa kimheshimu mtume na kimpa hadhi yake. Anasema ma kuntu atiqu an amla aynai minhu ijlalan la, nilikuwa siwezi kutoa macho yangu mawili nikamkodolea mtume moja kwa moja kati anazungumza kwa kumheshimu. Yani alikuwa mtu mtume alikuwa na haiba. Yani hata anapozungumza na mtume macho yake yanakuwa yako chini. Leo tazame, leo kama unazungumza na mtu ambaye ana heshima duniani, kwanza humkodolei macho wala hukai ovyo ovyo. Unapokwenda kwenye ofisi za watu, huwezi kuingia ofisi ya mtu ukakaa ukaegemea namna hii unazungumza na mwenye ofisi. La, utampa heshima ya hali ya juu na utachunga ya kuzungumza na utamshukuru kwa atakalokupa. Vipi mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo anapotajwa mtume, kila mmoja ashtuke, ajue ametajwa khairul bariya, ashrafu khalqillah, kiumbe bora. Kwa hiyo masahaba walikuwa wao ni wazito hata kuinua macho yao kwa kumheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio mambo ambayo tukiyafanya tutakuwa ni miongoni mwa wanaompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vimekuja baadhi ya visa ya watu ambao walikuwa si masahaba, walikuwa ni katika watu wema waliotangulia. Mmoja alikuwa ni Imamu Malik. Siku moja alikuwa anazungumza na mfalme khalifa. Wakati anazungumza kwa msikitini, akamwambia, ya amira al-mu'minin, la tarfa'u sautak, usiinue sauti yako, uko katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Heshima. Kwa hiyo mtume anaheshimiwa, yupo hai na amekufa, heshima yake kwa pale pale. Unaposikia mtu anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaa kimya, sikiliza anazungumza nini. Na katika visa vilivyopokelewa vile vile, alikuwa huyu Imam Malik hinama yatun au hinama yati tullab, wanapokuja wanafunzi kutafuta ilmu kwake kusoma, alikuwa anamtuma mmoja katika wafanyakazi wake kwamba awaulize, je, wanahitaji masail au wanahitaji hadithi? Hawa wanaokuja, je, wanahitaji waambiwe ila faa ni fai, hii haramu halal, au wanahitaji hadithi ya Bwana Mtume? Wanasema ikiwa wanahitaji masail, kharaja ilaihim bithiyabin adi, alikuwa huyu imam anatoka na nguo za kawaida tu, anawauliza mnataka nini, ila faa halifai, anawajibu. Lakini kama wanahitaji hadithi, jambo la kwanza analolifanya yaghtasil, kwanza anakwenda kuoga, kwa sababu waliokuja wanahitaji nini? Hadithi. Walabisa thiyaban jadida, na anavaa nguo yake mpya nzuri. Wataamama, na anavaa imama kilemba. Watabakhara, na anajitia manukato. Wayakhruju ilaihim, anatoka kwa wao khushu' kwa khushu' na unyenyekevu, kwa kuwa anakwenda kuwasomea hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walamma suila an dhalika, Alipoulizwa kwa nini unafanya hivi, watu wakitaka masai unakuja, lakini wakitaka hadithi unajitengeneza, unavaa vizuri. Kwa nini? Akawaambia, uhibbu an u'adhima haditha rasulillah, mimi napenda kuzitukuza hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wala uhadithu bihi illa ala tahara, na mimi sitoi hadithi nikahadithia isipokuwa hali ya kuwa niko msafi. Mtume ameshakufa, lakini maneno yake. Leo sisi tunasoma Qur'ani hatuna udhu. Mtu akiulizwa anasema udhu ni sunna, bali huenda wakati anasoma hapo hapo akapata hadathi ndogo na akaendelea kusoma, habari hana. Au mtu alikuwa anasoma Qur'ani akaenda chooni akarudi akaendelea kushika msahafu kawaida. Ukimuuliza sunna. Hal hakadha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, je, hivi ndivyo alivyokuwa mtume? La. Lidhalika ikhwata al-iman, ni juu yetu sisi kama Waislamu kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumpenda kweli, sio kumpenda kwa maneno. Kila mmoja anaweza kusema, na haya tunayozungumza tuyaingize katika maisha yetu, tuwe sisi ni mfano wa kumpenda mtume, kueneza dawa yake, kuzungumza yaliyokuwa mazuri, kufuata sunna yake, kumheshimu mtume wakati yuko hai na amekufa. Zinapotajwa sunna zake mtu awe na unyenyekevu, vile vile kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile vile kumtetea pale ambapo mtume atakosewa au atavunjiwa heshima zake kwa kadri ya uwezo wako. Mwisho kabisa kumswalia mara kwa mara, na vile vile kuwa ni kigezo chema kwa Waislamu, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbora kuliko wabora, na ubora wake utaendelea ila yaumil qiyama. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna nas'aluka an tarzuqana rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma inna nas'aluka an tansurana ikhwanana almustad'afina fi Filastin. Allahumma innaka qad ataita Israila quwwatan wa aslihatan wa man'a wa isnadan. Allahumma innahum qad tajabbaru fi ardika. Allahumma arina fihi min ajaibi qudratika. Allahumma arina fihi min ajaibi qudratika. Allahumma ihfaz balana hadha wa sa'ira bilad almuslimin min alfitan ma dhahara minha wa ma batan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.